Tunabisha hodi mitaa ya Kariakoo Msimbazi, kunako makao makuu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba kinatarajiwa kucheza michezo mitatu ya kirafiki katika kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kuu soka Tanzania bara, huku mchezo wa kwanza wa kirafiki ukitarajiwa kupigwa tarehe 12 mwezi huu katika uwanja wa Taifa dhidi ya Bandari FC ya huko nchini Kenya, na wa pili ni tarehe 14 katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma dhidi ya Mashujaa FC, huku watatu ukiwa ni dhidi ya Aigle Noir ya Burundi tarehe 16 katika uwanja huo huo wa Lake Tanganyika. Lakini licha ya hayo, kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa mitandaoni zikihusisha klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba kuwa baadhi ya wachezaji wake wanadai fedha zao za usajili, hali iliyosababisha taharuki na maswali mengi vichwani mwa wanachama wa klabu hiyo. Sasa aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Crescentius Magori amekanusha vikali taarifa hizo kuwa klabu hiyo inadaiwa na wachezaji wake.
Ndugu zangu wa Simba, mimi naitwa Crescentius Magori, niliratibu zoezi zima la usajili wa wachezaji wa Simba. Napenda niwaambie wana Simba wote na niwahakikishie umma wote, hakuna mchezaji yoyote wa Simba anayedai hela yoyote ya usajili. Wote walilipwa pesa zao za usajili cash kwenye akaunti zao. Mchezaji pekee ambaye alitaka kesh akalipwa ni Deo Kanda, kwa sababu Kongo wao wanataka kesh, pesa makaratasi, lakini wengine wote, kila mchezaji alilipwa kwenye akaunti zao. Twende na paying slip, twende na mikataba kuonyesha pesa zimelipwa kwenye akaunti ya wachezaji na sio kwenye ubabaishi ambao unaweza kutokea. Vitu vya ajabu sana hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri japo nimestaafu kwenye hili, mimi nafikiri hapa hatutaliacha. Inabidi tuende kwenye vyombo vya sheria, na uzuri tumelipa benki, tunazo benki paying slip. Hakuna mchezaji yote wa Simba anayedai, hakuna hata mmoja. Na mimi nasema hapa kama Crescentius Magori nilikuwa mtendaji mkuu wa Simba, hakuna, narudia kusema hakuna hata mmoja anayedai.
Ni Crescentius Magori huyo aliyekuwa afisa mtendaji mkuu katika klabu ya Simba akikanusha taarifa za kwamba kuna wachezaji wanadai katika klabu hiyo.